Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, tunakuinua juu, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakuinua juu, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza Baba. Sante kwa kuwa unatupenda. Sante Mungu wa rehema kwa kutukutanisha kwa ajili ya jina lako siku ya leo. Sante na achia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari. Baba, ipite katika nafsi, katika mioyo, akili na ufahamu, iwasafishe watoto wako, iwatakase, iwaweke tayari kwa ajili ya neno lako. Sante Baba, pokea sifa. Tunakuinua juu, tunakuabudu, tunakusifu Mungu wa miungu, Alfa na Omega, niko ambaye niko. Sante Baba, santarabo shanda rikandarabo serebo shontorakopo sandarabo shanta rantarabo serekopo sandarabo shonto randarabo santa rikarabo sente. Simba wa Yuda, tunakuinua juu. Mfalme wa amani, tunakuinua juu. Elshadai, tunakuinua juu, maana wewe ni Mungu uliye juu kuliko miungu yote. Pokea sifa Baba, maana wewe ni mwanzo, lakini pia wewe ni mwisho. Wewe ni Alfa na Omega, Mungu uliyeumba mbingu, dunia na vitu vyote. Pokea sifa Baba, sifa zetu hatuipi miungu, ni takataka. Ribo sandaraka pashanda rasorobo shanta ranterikorobo sandarabo shente rantarabo sondori kandarabo sonto rashondorobo sente rabo santa rakapasanda rabo sente. Tunakuinua juu Baba, unastahili sifa, unastahili sifa Baba, utukufu na heshima, uweza, nguvu, mamlaka na utisho, vyote vina wewe Baba. Sante kwa upendo Baba, sante kwa kuja duniani. Umekuja duniani ambako Baba ni pachafu, lakini pamoja na yote bado ulikuja ili uje utukomboe pale msalabani. Kwa damu yako umetununua makabila, mataifa na kila rangi, umetubadilisha na sasa tumekuwa taifa lako takatifu. Sandarabo sente rabo shandarabo sonto ribo santarapa shanta rantarabo sente rashondorobo sente. Sante Baba yetu, sante Mungu wa rehema, sante Baba. Nafunga kuzimu, nafunga mauti, naharibu kila michoro ya uovu, mitego yote iliyotegwa sirini kinyume nasi Baba, siku ya leo nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Baba, ninaibariki siku ya leo na kuitakasa kwa kila moja moja. Tunaomba Baba, tunapoianza lakini pia tunapomaliza Baba, tuanze na kumaliza pamoja na wewe Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Baba, pokea sifa, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo. Sante Baba, ni katika jina lako nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema majeraha na mateso kabla ya ushindi wako mkubwa. Majeraha na mateso kabla ya ushindi wako mkubwa. Tutasoma kitabu kitakatifu Mwanzo sura ya 37 mstari wa 26 hadi 28. 26 Mwanzo mstari wa 26 hadi 28 sura ya 37. Hapo Yuda akawaambia ndugu zake, tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuficha mauaji yake? Afadhali tumuuze kwa hawa Waishmaeli, lakini tusiguse maisha yake, kwani yeye ni ndugu yetu, yeye ni damu moja nasi. Ndugu zake wakakubaliana naye. Wafanya biashara wa Midiani walipofika mahali hapo, hao ndugu wakamtoa Yusufu katika shimo, wakamuuza kwa Waishmaeli kwa bei ya vipande 20 vya fedha, nao wakamchukua Yusufu Misri. Somo linasema majeraha na mateso kabla ya ushindi wako mkubwa. Katika kila ushindi mkubwa, Katika kila kesho kubwa, katika kila hatima kubwa, katika kila zuri kubwa, ndani yake kuna majeraha, ndani yake kuna mateso ambayo lazima uyapitie. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 26 hadi 28 vile somo letu la leo linavyosema. Tunaona hawa ni ndugu wa Yusufu. Yusufu alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele ya babake pia. Alikuwa ni mtoto anayependwa na baba yake. Lakini si kupendwa tu na baba yake, bali Mungu pia alikuwa amempa hatima kubwa. Alimuweka aje awe mkombozi kwa familia yake, aje awe daraja kwa familia yake. Kesho yake ilikuwa kubwa. Lakini Yusufu alikuwa ni mpole, asiye na shida na watu, asiye mtu mwenye vurugu. Lakini ndugu zake walimchukia. Ni heri uwe unachukiwa, unastahili kuchukiwa. Lakini sivyo, alichukiwa pasipo kustahili kuchukiwa. Tunaona ndugu zake walipanga kumuua, walimtumbukiza kwenye shimo. Lakini pamoja na haya yote, mwisho wakakubaliana, tusimwage damu ya ndugu yetu, embu tumuuze ili tumdanganye baba yetu kwamba amekufa, ameliwa na mnyama mkali. Lakini nyuma ya hayo yote kuyafanya ni wivu. Ndio maana hatujapewa roho ya wivu. Kisha ona unamwonea mwenzako wivu, jua kabisa adui yumo ndani yako na anaoperate, anafanya kazi. Wengi wanatumika kuharibu maisha ya wenzao, lakini nyuma ya ile roho inayowafanya waharibu maisha ya wenzao ni wivu. Kwa nini yeye ana hiki? Kwa nini yeye amebarikiwa? Kwa nini anapendelewa zaidi? Kwa nini ana kibali? Pasipo kujua kwamba ukifurahia baraka za mwenzako, Mungu anafungua milango yako, anakupatia na wewe pia. Lakini unapokasirika, unapohangaika kustruggle kuziondoa baraka za mwenzako ambazo Mungu ndiye aliyeziweka, ndivyo unavyojifunga na wewe zaidi. Mungu anafunga njia zako zaidi, ndivyo mapigo yanavyozidi zaidi. Angalia wale wenye wivu, angalia wachawi wengi, yaani maisha yao ni ya shida, wana struggle kwa maisha, ni kwa sababu zile roho za wivu wanajifungia milango yao ya baraka, wanajifungia mafanikio yao, na ndio maana Mungu anaachilia ghadhabu yake na hasira yake juu yao. Na mwisho sasa wanajikuta wanaendelea tu wao kuharibikiwa, pamoja na kwamba wanataka wewe uharibikiwe, na Mungu anawaonyesha kwamba niliyembariki mimi, niliyempa baraka mimi mwenyewe, hakuna anayeweza kuziondoa. Hakuna anayeweza kumuondolea hizo baraka pasipo mimi mwenyewe kuruhusu. Na haya yote Mungu anayafanya ili wapate kujua kwamba kumbe tukitenda mabaya tunalipwa kwa mabaya pia, ili wapate kubadilika, wapate kurudi kwa huyu Yesu. Kwa hiyo tunaona ndugu wa Yusufu walitaka kumuua ndugu yake, lakini mwisho Yuda aliwashauri tusimuue. Na huyu ndugu yao wala hakuwa na chuki nao, alikuwa anawapenda ndugu zake. Angalia hata babake alipomtuma, embu nenda kawaangalie ndugu zako huko alikoenda kufuga, wako salama. Lakini huyu Yusufu alienda kuwaangalia ndugu zake, ni upendo, ili aje amwambie baba, ndugu zangu wako salama. Lakini upendo huu uligeuka ukawa ni fimbo kwake. Angalia, walimuuza Yusufu kwa hawa wafanya biashara ambao ni Waishmaeli. Tunaona walimnunua huyu Yusufu wakaenda naye Misri, lakini kumbe wao walijua kwamba Haribu hatima ya Yusufu. Maana walisema yule muota ndoto anaotaota tu ndoto, anaonyeshwa tu kesho iliyo nzuri, yaani kwamba yeye atakuwa juu yetu, yeye ndio sisi tutakuwa tunamsikiliza, yeye ndiye atatuongoza. Wakaweka wivu, wakasema tuue hii hatima yake, lakini bila kujua kwamba ubaya walioupanga, shimo waliolipanga, ndio daraja wanalolitumia kumpeleka Yusufu katika hatima yake iliyokuwa. Leo hii yamkini naongea na mtu hapa, yamkini unapitia mapito, unapitia majaribu, unapitia vikwazo, yamkini umekata tamaa. Asema jamani, kama wokovu ndio huu, mbona kipindi sina Yesu sikuyapitia haya? Usikate tamaa. Kila kesho iliyo kubwa, kila hatima iliyo kubwa, kila jambo kubwa lililo mbele yako ambalo hili limebeba kesho yako kubwa, majaribu na mateso lazima upitie. Iangalie keki, wengi ni wapika keki humu. Alafu angalia ile oven ambayo keki unaiingiza mule ndani. Ile oven inakuwa na moto mkali. Ile keki ingekuwa na yenyewe inasema, Bwana, humu kuna moto mkali, siwezi kuingia, niache tu nile hivi hivi. Huu uji uji wa keki nile tu hivi hivi, mbona umeshachanganya, inatosha, nile tu hivi hivi, nipeleke mezani, wanile hivi hivi, watanila hata na vijiko kama uji. Lakini ile keki inakubali kuingia kwenye oven, kwenye ule moto, kwenye mapito, majaribu, mateso, unateseka na ule moto wa kwenye oven. Nini kinatokea? Baada ya hapo, ile keki inakuwa ni nzuri, imeiva, inapambwa, inapendeza, inaenda inawekwa katika meza za wafalme, inawekwa kwenye meza, mnasherehekea, mnafurahia ile keki, imependeza, imekuwa tamu, lakini ilipita kwenye mateso ya oven, ilipita kwenye majaribu ya oven, ilijaribiwa, iliteswa kwenye oven. Gold pia inapita kwenye moto mkali, inajikunja kunja kila aina ya shepu, inajinyosha, inajifupisha, inajipinda, inajinyosha tena, inabadilika, inakuwa fluid liquid, kimiminika. Alafu baadaye ile gold inakuja inatengenezwa vizuri, inapendeza, inang'aa vizuri, inapelekwa sokoni, inauzwa kwa thamani. Ile gold ingekataa kupita kwenye mateso ya moto na majaribu, isingekuwa na thamani sokoni. Katika kila kesho nzuri, wapo watu wanaweza wakatumika kuwa ni daraja lako. Utakutana na maadui, ni kawaida kabisa. Hata Yesu alikutana na vikwazo vingi, maadui walikuwa ni wengi, Mafarisayo, Masadukayo, wengi walimpinga. Wayahudi wengi walimpinga, walisema ni wokovu, ni injili gani ulioleta? Imani gani mpya ulioleta? Maana walikuwa mwilini, Yesu alikuwa ni rohoni zaidi, mafundisho yake alibezi kwenye imani zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawatengeneza. Ufalme wa mbinguni umeletwa sasa, na huu ufalme unaenda kuanza officially ni kisha kufa na kufufuka pale msalabani, officially katika ulimwengu wa roho na wa mwili mtaanza kuishi. Ila huu ufalme unaongozwa na injini ya imani, ni kwa imani zaidi. Alikuwa anajaribu kuwatoa kwenye umwili awapeleke kwenye uimani zaidi. Kwa hiyo tunaona hata huyu Yesu kabla hajaenda msalabani, msaliti alimsaliti. Kwa hiyo katika kesho zetu, katika safari zetu tunazozipitia, katika njia tunazozipitia, yapo mateso tutayapitia, yapo majaribu tutayapitia, wapo wasaliti wa kina Yuda. Yuda lazima awepo njiani ili akupeleke kwenye hatima yako, ili akupeleke kwenye kiwango kingine, akupeleke kwenye kesho yako iliyo njema, iliyo nono. Yuda lazima atumike. Kila mtu muulize katika safari yako iliyopita, ulipishana na kina Yuda wangapi waliokusaliti, waliokujeruhi, waliokutenga, waliokuacha? Utakutana nao wengi. Mwangalie Yesu. Yuda alijua amemmaliza Yesu, alimuuza kupitia fedha. Adui alitumia Yuda akijua anammaliza Yesu, lakini bila kujua kwamba Yuda ndiye daraja la kutimiza pale msalabani, ndiye tiketi ya kufanya pale msalabani itimie. Na nini kilitokea? Ushindi mkubwa kwa dunia, tukapokea wokovu. Nguvu ya msalaba ikatukomboa wanadamu. Damu yake ilimwagika na damu yake imetusafisha, imetutakasa, imeturudisha tena kuwa taifa lake takatifu. Kwa hiyo kila hatima kubwa, kila kesho kubwa, majeraha lazima ni kawaida. Angalia hata Yesu alipata majeraha pale msalabani, aligongelewa misumari. Angalia kupitia majeraha yake yale yale, hata alipofufuka aliyatumia majeraha yale yale kuwadhihirishia kwamba mimi ndiye yule yule niliyesulubiwa pale msalabani na ndiye niliyefufuka. Angalia Yesu asingekuwa na jeraha, asingekuwa na yale majeraha. Angalia aliwatokea wanafunzi wake akawaambia, nimefufuka, niko hai, ninaishi sasa, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani pia, na haya mamlaka nawapa nyinyi pia mnaonitumikia. Funguo za kufunga dunia na kufungua dunia nimewapa pia nyinyi mnaonitumikia, ambao ni taifa lake takatifu, ni mimi na wewe tuliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini angalia siku ile Yesu anawatokea wanafunzi wake, huyu Tomaso hakuwepo. Tomaso aliporudi, wanafunzi wake wakamwambia, Yesu alikuja, amefufuka, tumemuona kwa macho yetu. Lakini Tomaso alibisha. Pamoja na kubisha, Mungu ni Mungu ambaye hata tukiongea sirini anayajua ya sirini, hatuwezi kumficha. Aliyasikia mazungumzo yao walioyaongea. Aliona moyo wa Tomaso ulivyo mgumu. Pamoja na kwamba Yesu alisema sana kwamba nitakufa, nitafufuka, wajiandae, lakini bado huyu Tomaso hakuwa na imani. Imani yake ilikuwa ni ndogo. Alishindwa kuamini kwamba kweli yale Bwana aliyosema atakufa, atafufuka yametimia. Hakuyaamini. Lakini angalia huyu Yesu, hivi angekuwa hana majeraha, maana siku ile anawatokea tena wakiwa wamejifungia, wako ndani, wanaogopa kutoka nje, wanaogopa Wayahudi watawakamata, watawaua na wao, kwa sababu kiongozi wao ambaye ni Yesu ameuliwa. Lakini angalia, Yesu aliwatokea ndani, milango ikiwa imefungwa, aliwatokea ndani akawaambia, amani iwe kwenu. Bwana akamwambia, ewe Tomaso, njoo gusa makovu yangu. Yesu angekuwa hana makovu, hana majeraha yoyote, huenda huyu Tomaso asingemwamini. Lakini kupitia majeraha yake yale yale, Tomaso akajua kumbe ndiye Bwana wetu na kiongozi wetu, ni kweli amefufuka, akaamini. Kwa hiyo hata wewe, naongea na mtu leo, hata wewe yamkini wapo watu wamekusaliti. Tambua kabisa katika kila wasaliti, unapomuona msaliti amekutenda jambo na ukaangalia maisha yako, hivi niko salama? Niko bado na huyu Yesu? Natembea ndani ya wokovu mtakatifu? Kama ndio, tambua kabisa kengele inalia sasa. Tambua kabisa kwamba kuna daraja jipya unapelekwa, Kuna ushindi mkubwa uko karibu, yani uko karibu kuufikia. Ndio maana msaliti ameletwa. Angalia muda wa kutimia pale msalabani ulipofika, msaliti alitumika Yuda kulikamilisha. Angalia Yusufu, kama ndugu zake wasingemuuza Misri, ile kesho yake kubwa na hatima yake isingetimia. Muda wake katika ulimwengu wa roho ulikuwa umefika wa yeye sasa kwenda katika hatima yake. Na ndio maana wasaliti wakatumika ndugu zake. Ndio maana usije kamwe ukawachukia wasaliti. Mshukuru Mungu kwa ajili yao, maana kupitia wao wametumika kuwa daraja. Chura utampiga teke, umekuwa msaliti kwa chura, lakini umemrahisishia safari yake. Kwa hiyo hata ndugu zake na Yusufu walimrahisishia Yusufu kwenda kwenye hatima yake. Hebu imagine Yusufu angekuwa amebaki nyumbani na babake. Wale wafanya biashara Yusufu angekutana nao vipi mpaka wampeleke Misri? Lakini kupitia ndugu zake ambao ni wasaliti hawa, walimuuza. Walipomuuza, angalia Yusufu huyu huyu, pamoja na kwamba ana huzuni, ana majonzi ndugu zake, yani ndugu zangu kweli wananiuza kwa fedha, wananiuza ndugu yao. Na hata walivyorudi nyumbani, zile nguo za Yusufu wakazichanganya changanya kwenye damu, wakazichafua chafua na damu, wakampelekea babake, wakamwambia, kagua nguo hizi, tumezikuta zikiwa hivi, zimelaluliwa na damu hivi, yamkini mwanao ameshakufa. Baba yake Yakobo aliangalia zile nguo akasema, ndiye mwanangu, ni nguo za mwanangu kweli. Alijua Yusufu amekufa. Lakini angalia ndugu zake hao walitunza siri kwa muda mrefu. Na Yusufu naye sasa, pamoja na kwamba amefika Misri, bado na huko Misri akawa ameenda kuuzwa. Ameuzwa huku kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara nao wakaenda wakamuuza. Lakini yule wanayemuuza kumbe ndiye daraja la kumfikisha kwenye hatima yake. Angalia huyu mke wa Potifa, familia hii ya Potifa ambaye ni Potifa, ambaye huyu alikuwa mkuu wa ulinzi wa Farao, alimnunua Yusufu. Lakini angalia mke wa Potifa naye, Yusufu alikuwa akifanya kazi vizuri, alikuwa ni mpole, alikuwa hana shida na mtu. Ametoka huko kwenye mateso kwao ya kuuzwa na ndugu zake. Lakini huyu mwanamke naye akampenda Yusufu, akataka alale naye. Na mwisho wa siku akaishia kumsingizia kwamba Yusufu anataka kumbaka. Yusufu alitaka kumbaka. Lakini angalia, Yusufu akapelekwa gerezani pasipo makosa. Lakini kumbe mateso yale ya kupelekwa gerezani, safari yake ya kupelekwa gerezani, Mungu alikuwa anampeleka katika hatima yake iliyo kubwa. Maana Yusufu asingepelekwa gerezani, asingekutana na wale walioota ndoto, wafanyakazi wa Farao ambao waliwatafsiria ndoto, ambao kwa hawa walitumika kuwa daraja la Yusufu kujulikana na Farao mfalme na kwenda kumtafsiria ndoto. Kwa hiyo kila unapoona kuna Farao, kila unapoona kuna msaliti, sorry, sio Farao, kila unapoona kuna msaliti katika safari yako ya wokovu, yamkini mtu amekusaliti. Ulimwamini sana, uliweka imani sana kwake, yamkini wengine mliwachukulia kama ndugu, lakini wakaja wakawasaliti. Mwangalie Yesu alimwamini sana Yuda mpaka akapewa na nafasi ya kutunza fedha, kubeba mkoba wa fedha, mfuko wa fedha. Aliaminiwa, lakini alikuja akamsaliti. Mtu anapokusaliti usimchukie, msamehe. Mwangalie Yesu, alimsamehe Yuda, aliwasamehe wote. Alisema, Baba, wasamehe, hawajui watendalo.
Kwa sababu alijua hawa wanatumika tu kuwa daraja kunifikisha kwenye hatima yangu. Kama usije ukabeba watu kwenye mioyo, hata waliokusaliti, waliokujeruhi, waliokuumiza, waliokupitisha kwenye mateso, wengine hamkuwategemea, hata huyu amenitendea hivi, hata huyu. Kama usimchukie, achilia msamaha ndani yako. Kama usibebe watu katika mioyo yako, katika moyo wako usibebe watu. Moyo wako mwache Yesu tu ajae. Usibebe watu kwenye moyo wako, mwache Yesu peke yake ajae. Na ndio maana tunaambiwa tusamehe. Mtu anapokutenda uovu msamehe. Lakini msamaha watu wanashindwaga kujua. Msamaha, unapomsamehe mtu, sio kwamba ndio kwa sababu zamani mlikuwa ma best friend, mlikuwa marafiki, mlikuwa mpo karibu, kwa sababu umemsamehe basi umrudishe kwenye nafasi ile ile. Hapana. Kama Mungu alimfunua maovu yake akakupa warning, kwa sababu wengine wanatumika kuwa wasaliti, kuonyesha makucha yao, kuonyesha ubaya wao, kuonyesha kwamba hawako pamoja na wewe. Mungu anawaonyesha. Yamkini hata wengine wanaongea sirini mabaya kuhusu wewe, lakini wewe hujui, lakini Mungu atawafichua. Kwa hiyo Mungu atawaonyesha aidha kwa kukusaliti au atawaonyesha aidha kwa maovu yao. Lakini pamoja na haya, Mungu anapokuonyesha sio kwamba wachukie, ni kwamba ujue kabisa kwamba njia unayoenda hii hautaenda nao. Wengine ni kwamba Mungu atatumia hivyo ili iwe ni sababu ya kukutenga nao, kwa sababu hatima unayoenda hautaweza kwenda nao, direction unayoenda hautaweza kwenda nao. Ndio maana katika safari ya wokovu wapo utakaokutana nao njiani, kuna muda mtaachana, kuna wapya watakuja, kuna wapya wengine watakuja, ni kawaida kabisa. Wapo wengine ambao Mungu anawaondoa katika nafasi yako, anawaondoa katika seko yako ile, anawaondoa ni kwa sababu yako na kwa faida yako, kwa sababu hawa wanaweza wakatumika na adui kudondosha hatima Mungu aliyoiweka ndani yako. Kwa hiyo Mungu anawaondoa mapema, si kwa ubaya. Wengine watatumika kama wasaliti, lakini tunachotakiwa wasamehe, usiwe kabisa na vinyongo vyao, wasamehe toka moyoni. Na msamaha watu wanashindwaga kujua. Unapomsamehe mtu ni kwamba umeachilia kila kitu moyoni, ila kama Mungu hajaruhusu huyu mtu arudi tena katika ukaribu ule wa zamani na wewe, kamwe usije ukamrudisha huyu mtu kwa maamuzi yako wewe kama wewe, kwa sababu mwisho wa siku Mungu anatujua zaidi kuliko sisi tujijuavyo. Kwa wale anaowaondoa kwa kusudi lake, kwa faida yake, fuata vile Mungu anavyoamua, kwa sababu tunapotembea katika wokovu, Mungu ndiye kiongozi wetu, Yesu ndiye kiongozi wetu, ndiye anayetuongoza. Kwa hiyo kiongozi anaposema fanya hiki, usifanye hiki, huyu mwisho wake umefika hapa, nitaleta mwingine, huyu ataendelea hapa, nitaleta huyu ataendelea hapa. Na ndio maana katika safari yako ya wokovu unaweza ukakuta kuna watu kadhaa waliletwa kwa vipindi tofauti tofauti, walikuwa na assignment zao, Mungu aliwaleta kwa kazi zao. Kwa hiyo unakuta ile kuto kumweka mtu katika nafasi ile ile, kama alikuwa ni best friend, kumrudisha tena na kumpa trust ile ile ya zamani haiwezekani tena. Sasa wengi wakiona kwamba mbona amenisamehe, lakini mbona hataki tuwe kama vile zamani, ukaribu, ushosti, uclose sana, ubest friend, akaniamini, akanieleza siri zake na mimi nikamweleza siri zangu kama zamani, kwa nini? Au bado hajanisamehe?
Amekusamehe, ila ni kwa sababu kuna muda ambao mlikuwa pamoja, lakini ulipoleta Uyuda, Mungu aliona kwa kule unakoelekea, ukiendelea kuongozana na kina Yuda kama hawa, hautafika, hatima yako haitafika. Kwa lazima Mungu anawaondoa, ila wasamehe, usiwabebe katika mioyo yako. Kwa hiyo mtu anapokusamehe, hata wewe, hata mimi na wengine, mtu unapomtendea uovu, anapokusamehe, unapoona hataki kukurudisha kwenye nafasi ile ile uliyokuwa nayo, heshimu, shukuru kwamba amenisamehe. Na wewe msamehe mtu huyo, usimweke katika mawazo wala hata kumfikiria maybe hajanisamehe ndio maana hataki tuwe marafiki tena close kama zamani. Amekusamehe. Yamkini ni Mungu ndo anazuia, kwa sababu Mungu anajua safari, mwendo, hatima na kesho ya mtu huyo. Ndio maana wale walio sahihi atawaleta na wale ambao sio sahihi atawaondoa. Kwa hiyo angalia huyu Yusufu asingekutana na wasaliti ndugu zake kumuuza, asingekutana na msaliti mke wa Potifa kumzushia, kumtengenezea mashtaka ya uongo mpaka akapelekwa gerezani. Asingekutana na wale wenye ndoto walioota wafanyakazi wawili wa Farao ambao waliwatafsiria ndoto, na mmoja wao aliporudishwa katika kazi yake ile ile, Yusufu alimwambia, unapoenda huko kwa mfalme Farao, mwambie nisaidie na mimi ili niweze kutoka huko. Lakini angalia huyu mtu akafika akakaa kwa muda akamsahau hata Yusufu, anafurahia maisha ya kwenye ufalme. Siku Farao akaja akaota ndoto, yule ndiye akamkumbuka, kuna mtu gerezani nilimwachaga miaka miwili yuko gerezani, alinitafsiria ndoto na ilitokea. Na ndivyo tunaona huyu Yusufu alirudishwa, alitolewa. Farao alisema nenda kamlete aje atafsiri ndoto hii. Maana tunaona wale watafsiri ndoto, waganga na wachawi, walishindwa kuitafsiri ile ndoto. Lakini Yusufu kupitia ndoto na kutafsiri ndoto na karama aliyokuwa nayo, angalia, ilikuwa ni tiketi yake ya kutoka gerezani. Alipomtafsiria huyu mfalme, na huyu mfalme alimpa nafasi ya waziri mkuu, nafasi kubwa. Lakini yeye huyu Yusufu akaja kuwa daraja kwa ndugu zake. Angalia hata ndugu zake siku ile walipokuja kutambua kwamba huyu ndiye Yusufu, lakini pamoja hata na maisha walioishi mpaka baba yao akaja akafariki Yakobo, ndugu zake wakajua yamkini alikuwa anatupenda kwa sababu baba yetu alikuwa yuko hai. Wakaanza kuwa na mashaka yamkini atatuzuru sasa. Lakini Yusufu alisema mimi siwezi kuwazuru nyinyi, mlipanga mabaya, lakini Mungu alipanga mazuri kwangu. Maana msingeniuza nyinyi, nisingefika Misri. Naongea leo na mtu, yamkini kuna watu wanakujeruhi, wanakutesa, wanakuzushia maneno. Wakina Yuda wataibuka wengi tu, wengine wataibuka kwa maneno. Wanaweza wengine hata kuwajua wajui, hata kuwaona waoni, lakini wanaibuka, wanajifanya wanakujua, watakuzushia, watakuchafua. Mwachie Yesu. Yesu alisema adui zenu ni adui zangu, niachieni mimi nitadili nao. Usihangaike na adui. Adui yoyote wanapokuja katika ulimwengu wa wewe, tamka tu Bwana, hata ili pia hata huyu namkabidhi kwako, shughulika naye. Usihangaike. Vita sio yetu, tunapigwa vita ni kwa sababu tuna huyu Yesu. Usingekuwa na Yesu, adui hangaiki na mtu asiye na Yesu. Usingekuwa na Yesu, wala hata kuzimu isingehangaika na wewe.
Una Yesu, umebeba hatima, umebeba kesho. Ndio maana vita lazima viibuke, mateso lazima yaibuke, majeraha lazima yaibuke, lazima uchubuliwe chubuliwe. Watapita wengine ndugu, watawakasirikia, watawazushia, watawatenga, mtatengwa kwa ajili ya Yesu. Nahuzunika saa nyingine napoona mtu anakuja, ndugu amenitenga, hawataki kuongea na mimi toka nilipompokea Yesu. Hata Yesu alitengwa, hata Yesu alichukiwa. Wewe ni nani usichukiwe? Ikiwa aliyetuita alichukiwa, alipitia majeraha, alipitia mateso. Ulipochagua ufalme wa mbinguni umetangaza vita, ila ushindi wako ni mkubwa. Songa mbele, usimwache Yesu, songa mbele. Wakina Yuda watatokea, watakusaliti. Utatenda mema kwao, lakini bado watakusaliti. Songa mbele. Tambua tu kwamba ni daraja hao, wanakuvusha, wanakupeleka kwenye hatima yako. Angalia wengine mnajeruhiwa, wengine mnasalitiwa. Angalia baada ya usaliti nini kinatokea. Unaona Mungu amekuvusha, amekupeleka mbali zaidi. Ni kwa sababu alitumika kuwa daraja la kukupeleka mbali zaidi. Kama usije ukawachukia wakina Yuda, tambua kwamba walitumika kwa assignment yao, walikuwa na kazi yao pia, kukupeleka katika hatima yako, kukupeleka katika kesho yako. Kwa maana wengine mnajeruhiwa, mnaumizwa, lakini siku mnakuja mnashinda. Maana Mungu anasema nitaweka meza mbele ya watesi wenu, washuhudie matendo makuu niliyoyafanya kwenu, washuhudie ushindi wenu niliouweka, niliyowashindia na mlioupokea. Kwa hiyo kamwe, angalia unapokaa katika meza, unafurahi, unafurahia ushindi wako. Unayangalia majeraha yako, hapa nilichubuliwa, huyu alinichubua, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alinisaliti, huyu. Haya yote ni alama, ni majeraha haya, lazima uchubuliwe chubuliwe, lazima ujeruhiwe. Haya majeraha ndiyo yalikuwa na kufanya uwe imara. Haya majeraha ndiyo alama ambayo ukikaa inakufanya mkumbuke, hivi hapa kweli nilipita. Hakika huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Hivyo tunavyopita katika majeraha, katika makwazo, katika mauzi, kamwe isiwe ni sababu ya kukufanya umwache huyu Yesu kwa sababu ya maumivu unayoyapitia. Angalia keki, tungeionea huruma, tunawahi kuitoa jikoni. Moto umetosha, imeshaunguaungua sana, moto umetosha, embu niitoe isiive mpaka mwisho, niitoe. Isingefurahiwa pale mezani. Ilivumilia mpaka mwisho, ikaangaliwa kweli inafaa kwenda mezani. Kwa hiyo hata na wewe, kila steji tunazozipitia za wokovu lazima tupite kwenye moto. Kuna mtu mmoja alinitumia audio akasema, mtumishi, nilikuwa naomba katika maombi haya niliyokuwa nimewekea mzigo, naomba, namwambia Bwana Yesu, na mimi naomba nguvu kama ulizompa mtumishi Petrida, ili na mimi nikutumikie katika viwango vya juu. Lakini anasema wakati naomba niliona maadui ni wengi, wameshika visu, wameshika mapanga. Nilionyeshwa wengine mapepo mengine ni mengi mengi, ni marefu, ni makubwa, yamejaa. Nikaogopa hata kuendelea kuomba. Nikaacha kuomba. Je, mtumishi, hii ina maana gani? Lakini alivyoniambia vile, Bwana akaniambia, mwambie akitaka nguvu na hatima kubwa, nguvu na ushindi mkubwa, nguvu, lazima akubali kulipa gharama.
ya kupitishwa kwenye moto atengenezwe. Anaomba kitu ambacho kuna gharama kubwa anatakiwa ilipie. Lazima ushindi anaotaka, nguvu anazozitaka, lazima akubali kulipa gharama. Je, yupo tayari kupambana na viwango vya adui kama hawa? Maana amewaona tu, ameacha kuomba, mpaka hapo hofu ikawa imemwingia. Lakini Mungu alikuwa anamuonyesha kwamba hawa si kitu, maana tunaambiwa 10,000 watakuja pande zote watakuzingira, lakini usiwaogope, kwa kuwa walio pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja na wao. Nakumbuka kuna siku wingu lilikuwa limetanda, jeusi limetanda kama mvua inataka kunyesha. Lakini pamoja na lile wingu, kawaida wingu likitanda kunakuwa na giza, lakini wingu limetanda. Lakini ule mji wangu, maana sisi tunaishi kijijini, kijiji kile nilichokuwa tunachoishi, kijiji ambacho tunaishi, wingu lilikuwa limetanda jeusi, yani kama mvua kubwa itashuka ikiwa na radi. Lakini badala ya kuwa na giza, mwanga ulikuwa ni mwingi kama taa zimewashwa, mwingi. Lakini baadaye jua likawa kama linataka kuchomoza, upinde wa mvua ukawa umesimama. Lakini Bwana alinifunua, akanionyesha, akaniambia, angalia hawa adui walikuwa ni wengi, wametanda kwenye anga, wengi, wengine wakiwa na farasi, wengi wakiwa na mishale, wakiwa na mapanga, wengi wametanda, wana hasira. Ni kile kipindi ambacho napigana vita vya kiroho kwa ajili ya kufungua anga la Ujerumani ili Yesu atawale, ili ufalme wake wa mbinguni ujengwe, utumike kwa kazi ya Bwana sasa, pasipokuwa yani nguvu zote ziweze kutiishwa. Ni kile kipindi ambacho nilikuwa napitia vita vya kiroho vikali sana na Freemason na Illuminati, maana waliapa, walisema lazima afe, lakini hawakuwa wanajua huyu Mungu aliye ndani yangu ni Mungu aina gani. Maana Freemason wengine walifunga mpaka na safari wakaenda Misri, maana waliambiwa huyu Mungu aliye ndani yake aliwahi kushindana na mfalme wa Misri. Mkuu wa Freemason alifunga safari na mkewe walienda Misri kwenda kupewa nguvu na uchawi wa Misri ili waje wapambane na mimi, maana waliapa lazima waniue. Ndio kile kipindi ambacho napitia vita, lakini Bwana aliniambia usiogope, nimeweka ulinzi kwako na kwa familia yako na watoto wako hawataguswa. Lakini Bwana alinifunua ule upinde ulivyokuwa umesimama, lile wingu. Lakini Bwana alinifunua, alinionyesha adui waliokuwa wamezingira, wamejaa kwenye anga. Lakini Bwana alinionyesha nyuma yao majeshi ya malaika na mavazi meupe, wakiwa na farasi, wakiwa na mapanga, wamewazingira. Bwana akaniambia ndivyo hivi, adui wanapokuzingira muda wowote, walio pamoja na wewe ni wengi kuliko hawa. Maana malaika walikuwa ni wengi, yaani haikuchukua muda, walifyekwa wote. Na toka pale ndio Mungu aliongeza imani yangu kwamba nisiwe na woga, na ndio maana sina woga kwa ajili ya huyu Yesu, kwa sababu najua ni Mungu mwenye nguvu na anatulinda kweli kweli. Ndio maana anafanya kazi yake pasipo woga, kwa sababu najua ni Mungu aina gani ninayemtumikia. Ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, utiisho, Mungu aliyeshinda pale msalabani, Mungu ambaye hata huyo adui anamkimbia, anamwogopa, hata kuzimu inamtii. Hivyo huyu aliyeomba, na Mimi niwe na kiwango, niwe na nafasi, niwe na nguvu kama zile kwa ajili ya kazi yako. Akaonyeshwa upo tayari kupambana na mapepo ya sampuli hii? Uyatiishe, ufanye kazi, upo tayari? Lakini Bwana alimwonyesha, akaacha kuomba, akaja kuuliza. Lakini mimi nikamwambia ndio, unaambiwa kwamba unapotaka kufanya kazi ya Yesu kwa viwango vya juu, kubali kutengenezwa na Yesu. Utapitishwa kwenye moto, dhahabu ilipita kwenye moto. Utapitishwa kwenye mateso, majaribu, lakini songa mbele. Wengine mtazushiwa, mtachafuliwa mpaka kwenye mitandao. Wengine watasema nyinyi ni watumishi wa adui, mmetoka kuzimu. Lakini hakuna aliyetoka kuzimu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, anayetoa pepo, anayefanya kazi ya Mungu kwa kutumia neno la Mungu. Ahangaiki na mafuta, si vitambaa wala takataka hizo. Anatumia neno. Yesu alitumia neno, hakuhangaika na machumvi, mafuta, vitambaa. Alitumia neno na mamlaka. Yoyote aliyesimama na Yesu anatumia neno na mamlaka na damu ya Yesu, na anaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata watu wanaposema huyu ni wakala wa kuzimu, Roho wako Mtakatifu atakushuhudia, kwa kuwa Roho Mtakatifu anamjua roho aliye ndani yake ni nani. Ndio maana hata Yesu mapepo yalimtambua kwamba ni Mungu amekuja duniani kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo hata wewe adui atakutambua kwamba ni taifa takatifu, upo kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo hata watakapohangaika kukuchafua, wewe songa mbele, tambua kabisa kwamba ni adui tu wako njiani, ni kelele tu hizi ziko njiani, hazikuzuii kwenda katika hatima yako. Yamkini leo naongea na wewe mama, naongea na wewe baba, naongea na wewe binti, wewe kijana. Yamkini umekata tamaa, unapitia kwenye mateso, majaribu, unapitia kwenye magumu, changamoto zimekuwa nyingi, milango imefungwa, kila unachokishika kimefungwa. Tambua kabisa ni majaribu ambayo lazima uyapitie kwa ajili ya kutengenezwa. Mungu anakutengeneza, Mungu anapima wengine imani zenu. Kupitia imani anafunga uchumi kidogo, kupitia imani anafunga na waondoa hata wale watu wa kukusaidia. Apime imani yako katika mapito na magumu unayopitia haya, bado utaendelea na Yesu. Wengi wanaishia njiani, usiwe mmojawapo katika kuishia njiani. Kuchukiwa kusiwe ni sababu ya kukufanya umwache Yesu. Kuchafuliwa kusikufanye ndio sababu ya kumwacha Yesu. Wakati wanakuchafua, wanakuona mchafu, wanakuona usiyefaa, mbingu inakutambua, inajua wewe ni taifa takatifu. Usitafute kutambulika na dunia, tafuta mbingu ikutambue na ufalme wa mbinguni. Ukikutambua basi hawa duniani hawana faida, kwa sababu siku ile ya hukumu Mungu ataenda kuwatambulisha ulikuwa nani duniani na ulikuwa unafanya nini. Songa mbele. Tupo nyakati za mwisho. Tupo kipindi ambacho wakina Yuda watakuwa wengi, wasaliti watakuwa wengi. Wasiwe ndio sababu ya kukufanya udondoke umwache Yesu, bali watumie kuwa daraja lako kwa ajili ya kwenda kwenye hatima kubwa. Kila hatima kubwa, kila kesho kubwa lazima ina majeraha, ambayo kwa majeraha haya yatakufanya umsifu huyu Mungu na ukuu wake, kwa kuwa kupitia majeraha haya umepokea ushindi. Hata Yesu asingekubali kwenda msalabani, kugongelewa misumari, kumwaga damu yake, ukombozi usingetokea. Damu yake isingekomboa dunia, maana tone la damu lilidondoka katika ardhi ya dunia, na ili tone lilikomboa dunia. Matone ya damu yake, damu iliyomwagika ilikomboa dunia. Kwa hiyo tunapomkiri Yesu, tunapompokea Yesu, tunabadilishwa, tunakuwa wapya.
Kamwe usije ukajihesabia maisha ya zamani. Kamwe usije ukaishi maisha ya zamani. Tambua kabisa yale yote ya kale, dhambi zako zote, uchafu wote, takataka zote, Bwana amezisafisha. Bwana amekusafisha, Bwana amekutakasa, Bwana amekuweka huru. Mbingu inakutambua wewe ni mtakatifu wa Bwana unayeishi duniani. Kwa hiyo makwazo, majaribu, mateso yasikufanye umwache huyu Yesu. Songa mbele na wokovu. Wakina Yuda wanapotumika katika safari yako, wanapoibuka katika safari yako, wasiwe sababu ya kukufanya umwache huyu Yesu. Wengi wao wanaletwa ni kwa sababu kuna daraja, kuna ushindi uko mbele yako. Ni lazima watumike ili ufike kwenye hatima yako. Mwangalie Yusufu, mwangalie Yesu pia. Kabla hawakufika kwenye hatima yao kutimiza lile kusudi la Mungu, wakina Yuda walitumika, wasaliti walitumika. Hata na wewe wanaweza wakawa ndugu zako, wanaweza wakawa marafiki zako, wanaweza wakawa majirani zako, wafanyakazi wenzio, wafanyabiashara wenzio. Wasiwe ndio sababu ya kukufanya urudi nyuma. Yamkini magumu unayapitia mateso, maybe ndoa, maybe mume amekukimbia au mke amekukimbia kwa sababu ya Yesu. Songa mbele. Iwapo ameandikiwa katika safari yako ya wokovu kuwa na wewe, Bwana atamrudisha, ataenda na wewe. Lakini kama ni mmoja ambaye Mungu amemtoa kwa sababu kule unakoenda hawezi kwenda na wewe, basi Mungu amemuondoa. Songa mbele, kwa sababu ili uruke sana lazima kuna mizigo kadhaa uiachie, kuna mizigo kadhaa uidondoshe, uiache. Huwezi ukaruka juu sana iwapo umebeba vitu ambavyo unnecessary, vinakuongezea uzito tu. Ndio maana Mungu kuna watu atawaondoa katika maisha yako, si kwa ubaya, ila ni kwa sababu kule unakoenda hiyo nguvu ya kwenda na wewe hawana, au wao wana direction nyingine, hawawezi kwenda direction hiyo na wewe, ama la, ni kwa sababu muda wao wa kutumika na wewe au muda wao wa kuwa na wewe umefika, ni lazima sasa waondoke, ili zile nafasi zao Mungu awaweke wale ambao wataenda na wewe kwa muda huo na kwa wakati huo. Ulimwengu wa roho huko hivi. Kamwe usije ukalalamika, kuhuzunika wala kuchukia watu walioondolewa na Mungu. Kamwe usije ukafanya hivi. Songa mbele, usirudi nyuma. Yesu anakupenda na ndio maana umeyasikia haya. Bwana akubariki. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Sante Baba kwa neno hili, asante kwa kusema na watoto wako, asante kwa kuwaganga mioyo yao, asante kwa kuwatia neno lako, asante kwa kuwajaza imani yako, kuwatia nguvu ya kusonga mbele na wokovu. Sante Baba. Sante Mungu mwenye nguvu, asante, pokea sifa. Ninamfunika kila moja moja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Sante Baba, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru, amen.